Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jumanne Sagini mbunge, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani na Mwenyekiti wa Baraza la Usalama Taifa, Mheshimiwa Kigoma Ali Malima, Mkuu wa Mkoa wa Mwanza na Mkuu wa Mkoa wa Geita, Mwenyekiti wa chama wa mkoa, viongozi wote meza kuu, viongozi wa dini pamoja na viongozi wote wa Baraza la Usalama Taifa, wananchi pamoja na viongozi wa dini, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa jinsi muundo wa baraza ulivyo, mwenyekiti wa Baraza la Usalama ni naibu waziri wa mambo ya ndani ambaye anasimamia sheria ya usalama barabarani, na makamu mwenyekiti ni naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi ambaye kazi yake kubwa ni kutengeneza miundombinu na hasa barabara ambazo zitakuwa rafiki na salama kwa watumiaji wa barabara hizo ili kuepuka ajali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, moja ya kazi kubwa ambazo Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inafanya ni kuweka alama za barabarani, kuweka michoro barabarani, kujenga madaraja ya juu kwa watembea kwa miguu, kujenga njia za kutembelea, kujenga flyover na kuweka demarcation, yani wapi barabara zitapita, kuweka taa za kuongozea barabarani, kujenga barabara tatu ama nne kwenye mipando mikali ili kuruhusu gari kuweza kupaki zinazoshindwa kupanda na kuweza kuruhusu gari zinazoweza kupita kuovertake kwa njia rahisi. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wizara tushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi kubwa anayofanya kuhakikisha kwamba miundombinu na hasa ya barabara, madaraja, vivuko yanajengwa kwa kiwango bora ambacho kitakuwa ni msaada mkubwa sana kuhakikisha kwamba ajali zinaepuka. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwelekeo wa sasa katika ujenzi wa barabara zetu ni kuhakikisha kwamba barabara zote zinazojengwa zinazingatia sheria ya usalama barabarani ili kuwaokoa watumiaji wa barabara. Mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba niwajulishe Watanzania hao wanaonisikiliza, alama zote zilizoko barabarani ni kwa ajili ya usalama wako, usalama wangu, usalama wa chombo. Popote pale utakapoona mtu anaondoa alama yoyote iliyowekwa barabarani, manake anatengeneza ajali, na hakuna kitu ambacho hatukubaliani, kama tulivyokuwa na kauli mbiu yetu kwamba kila mtu atimize wajibu wake. Tukifanya hivyo tu ndo Tanzania isiyokuwa na ajali itawezekana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwisho ni kushukuru wewe mwenyewe kwa kutenga muda kuja hapa, na mimi naongea kama naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi, lakini pia makamu wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani kwa niaba ya mwenzangu Atupele Mwakipete ambaye alitakiwa aje hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana.